Kabisa tukimalizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo aliyeteremshiwa aya hii ya inna ma'al usri yusra. Tunaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aya hii yeye ndiyo anapewa bishara, wa fi hadha bisharatun wa tasliyatun li rasulillah, ya kuwa katika aya hii kuna bishara na kuna maliwazo ambao anapewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biannahu, kwani kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam itabadilishwa maisha zake kutoka kwa ufukara mpaka kwa utajiri, min fakhrin ila ghina. Kisha tunaambiwa ya kuwa itabadilishwa maisha yake min adawati qaumihi ila mahabbati, kuwa wale watu Makuraish ambao walikuwa wakimchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zile bughudha zao zitakuja kubadilishwa na watakuwa ni wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka Makka hali ya kuwa anadhalilishwa, hali ya kuwa anateswa, hali ya kuwa anagogoshwa, hali ya kuwa anatukanwa, lakini mwisho wa siku Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia Makka hali ya kuwa ana nguvu za aina zote, amewashinda wao kimali, kijeshi, kisilaha. Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaingia Makka hali ya kuwa anajigamba, anajitapa kifua mbele, huku akisema ya kuwa yoyote mwenye ataingia katika nyumba ya Abu Sufyan fahuwa amin, huyo atakuwa amesalimika. Yule mwenye ataingia Al-Kaaba huyo amesalimika. Na mwisho wa siku wakawa ni wenye kumtii. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia huku akiwaambia ya kuwa ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi Makuraish nyinyi mnadhani ya kuwa nitawafanyia nini? Akamwambia akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni ndugu ambaye ni mkarimu, tena kijana wa ndugu ambaye ni mkarimu. Yale ambayo utatufanyia wewe tunataraji yatakuwa ni mema. Maisha ya Mtume yalianza na dhiki, yalianza na shida, yalianza na tabu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kumpatia faraja na akawa ni mwenye kumpatia nusra. Tunamwomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kama alivyompatia nusra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na mitume wengine, na sisi pia awe ni wenye kutujalia nusra kama hizo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Assalamu alaykum wa rahmatullah.